Lazima ucheze katika mazingira mazuri zaidi. Kila mtu ambaye watu wametoka sehemu mbalimbali. Watu wametoka Dodoma, wametoka Kigoma, wametoka Simiyu, wametoka Kilwa kuja kupata burudani. Tumekuja katika uwanja ambao ulifungiwa karibia miezi 6 kwa ajili ya ukarabati, lakini matokeo yake ndio ile pale, matope ambayo anacheza pale. Unaelewa? Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na sisi tuambie wenye mamlaka, viwanja design kama hii vinapoteza hadhi na status ya ligi yetu. Yaani watu ambao wanaangalia Marekani, watu wanaangalia Australia, Canada, huko kote, wakiangalia yani nusu fainali ya kombe kubwa Afrika na duniani, SADB Federation, wanacheza kwenye matope. Ni aibu. Yaani aibu kwa sisi watu wa mpira, ni aibu ninyi kwa waandishi wa habari, ni aibu kwa Tanzania. Kwa sababu uwanja umetengenezwa na vivyo umesema kuna majukwaa ambayo yanatakiwa yakawe viti. Uongo kweli? Au msasa unyi watu? Mmekaa kwenye viti pale? Tuseme ukweli au mnaogopa?
Hapana, haijakaa kwenye.
Kwa maana yake tafsiri yake, maana yake kuna vitu fulani havijakaa sawa. Wenye mamlaka anatakiwa wanapaswa waje kutoka hadharani watuambie. Ambao tumejua katika uwanja Mkwakwani kutakuwa kuna viti. Viti viko wapi?
Maanake kufika standard ambazo wewe ulitarajia labda kukutana nazo katika mchezo wa leo.
Standard sio mimi tu, Watanzania wote kwa ujumla. Hii sio standard yetu ambayo tunaifahamu kabisa. Hussein, hii sio standard yetu ambayo tunaifahamu kabisa. Na hiyo tumuogope Mungu kwa sababu hizi ni fedha za watu. Ni fedha za wakubwa ambao wanatoa kwa ajili ya ukarabati. Huu umefanywa mara mbili baada ya fainali ya msimu uliopita Ngao Jamii. Uongo kweli? Ulifanya marekebisho huu. Baadaye tena umefanya marekebisho kwa ajili ya msimu huu. Miezi 6 mnatengeneza kitu kama kile kwa Watanzania. Mnawalisha nini? Hiyo la kwanza. Lakini la pili, tumefunga goli 2 kama RS Berkane, ndio wakubwa hivyo wanavyokuaga. Unaelewa? Tumeshinda goli 2 RS Berkane bao. Tumefunga goli la 3 refa akakataa, na jana RS Berkane afunga goli la 3 refa amekataa.
Kwa wakubwa wote mmekataliwa goli.
Wakubwa, yani hivyo watokee kwa watu wadogo ni wakubwa. Yani unafunga afu watu wanaenjoy. Lakini kwa kipekee leo ndio umeona kidole kwa mara ya kwanza. Na mimi nikwambie Isaya Dede, hawa JKT hawa tumekosa nafasi kipindi cha kwanza, nafasi 18 za magoli ya wazi. Yaani wewe goalkeeper wewe ukasema ni goalkeeper bora, kumbe nyuma ya pazia kuna kidole kimefukiwa. Sasa anatakiwa tuambie, kwa sababu ile timu ni ya jeshi na sio wao yupo. Kwa sababu mambo yote ambayo anafanya ndani ya klabu ya taasisi yoyote, mtendaji mkuu maana yake ni CEO. Kwa ukiona kuna jambo linafanyika lolote, maana yake ameagizwa na nani? Na CEO. Kwa CEO waje kutuambia kile kidole ni cha nani na kwa nini wamefanya vile, kwa manufaa ya nani? Yaani jeshi la nchi hii linachafuliwa kwa mambo ya kipuuzi ambayo yako chini ya uwezo wa akili yetu. Watanzania wote wameona mambo ambayo yamefanyika. Hatutegemei kwa sababu tuamini jeshi letu linatakiwa itulinde sisi na mipaka ya nchi hii, lakini kuwaingia katika kashifa hii,
Kwa unataka ujue kidole ni cha nani au kidole kilikuwa kina kazi gani pale?
kwa sababu wote tumeona na video mjengeo imeonekana goalkeeper ameweka kile kidole na kimetoka na watu wamekiona kwenye mitandao, au sio kidole? Nasikia na mimi labda nilikuwa nimeona vibaya. Ni kidole sio kidole? Hebu asikie wa Tanzania, ni kidole sio kidole?
Kidole tumekiona.
Watanzania wanasema kile ni kidole, sio mimi. Watanzania wanasema ni kidole.
Kidole tumekiona.
Sasa atuambie sio wao, kile kidole ni cha nani? Chana? Lakini kwa mara ya kwanza kama sio kidole ni kijiti. Lakini JKT kama sio kidole ni kijiti.
Kijiti kidole, kijiti bwana, kidole. Kijiti kidole tujaona.
Yaani kama JKT wanatumia vijiti, unapata picha gani? Wanajizuia nini? Unanielewa sijui saa Dede?
Shule naye teacher, vijiti vya shule.
Eh? Anasema vijiti vya
Vya shule teacher.
Mwalimu, mmeingia fainali.
Teacher hujui vijiti tumefundishwa kule shule.
Kuna nusu fainali nyingine bado haijapigwa. Simba pamoja na Black Stars. Nani ambaye mnamtamani hapo?
sisi hapa, huyu alikuwa ni mshenga, ni kibaraka aliyotumwa. Umeelewa? Kibaraka aliyotu. Sisi tunamhitaji Kigoli ambao yuko mai wetu, tunamhitaji mai wetu. Lakini Hussein nakwambia, vaa miwani kwanza ili unaone vizuri. Nakwambia Hussein kwa mara ya kwanza wanajivunja jamaa waje finali. Chukua nachokwambia na save hii. Wanajivunja waje finali. Mziki huu famasiara nini?
Kwa hiyo kwamba watafungwa na Singida.
Na kwamba lazima watajiondoa tu wasicheze finali. Kama tarehe 8 tunavyokimbia, hawawezi kuja. Kama kweli sisi tumetangulia haje.
Aje.
Lakini mimi nakwambia hawezi kuja kwa sababu ndo wachezaji ndo kama wale. Dakika 100 108 hawana shoot on target. Kwa Yanga utapata.
Anasema anawataka na nyie lakini.
Nani sisi?
Sawa. Si ndio maana kwenye dabi tarehe 15 pia yeye atapeleka timu.
Sisi kama kwa jambo la kwanza, kama kwa anataka manake tarehe 8 angekuja Benjamin Mkapa, amekimbia. Si umeelewa? Hiyo tarehe 15 wanasemea tu vyumbani.
Kuna kodo, yani kuna uvungu unazunguka, lakini ukifungua mioyo yao kila shabiki wa Simba nchi hawatamani kukutana na Yanga hii. Hiyo ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini ndani ya mdomo anazungumza. Si unanielewa si? Lakini kiukweli hawataki. Lakini kwa nini tarehe 15 tumeweka statement yetu tarehe 15? Na nyinyi waandishi wa habari nafahamu. Kuanzia mpaka leo hii wewe nani, wewe Spoga sijui na nani, wewe nani? Mpenja TV. Hamjafanya promotion ya mechi kwa sababu gani? Ya dabi. Dabi nyie kabla ya dabi haijaanza mwezi mmoja na nusu mnafanya promotion. So nyie mbona imekaa kimya?
Tunafanya.
Mnafanya?
Lazima tuhoji watu kuhusu mechi.
Ndio maana sio kuhoji watu tu, mnafika mbali zaidi. Sio kuhoji watu, mnaenda mpaka hiyo sehemu pa kuchezea, viongozi wa taasisi, si ndio? Mbona sasa hivi mmekaa kimya? Hata nyie wachambuzi na waandishi wa habari mnajua haipo dabi.
Si ndio tumewafuata nyinyi, ndio tumewafuata nyinyi, mnatupa ng'oo.
Sasa mimi kiongozi.
Simba wanasema wanaunguruma.
Sikiliza, hata tarehe 8 walisema wanakuja na kuna pesa na hakuja. Si unanielewa? Usifanye usijitoa akili. Walisema tutakuja na pesa wakafanya. Na hawakuja. Na hiyo nasema wanakuja na hawaji. Usifanye watoto wajinga hapa. Na wa Tanzania.
Wakifanikiwa kuingia finali lakini watakuja.
Finali ya?
Wakifanikiwa kuingia finali.
Sasa kwa CRDB Federation kule hawezi kuja. Kule hawawezi, haki ya Mungu nakwambia hawezi kuja. Wanajua muziki na wanajua Yanga hawezi kucheza finali ikasumbuliwa na Simba hajawahi kutokea. Si kama kumbukumbu hizo mnazo. Yanga kucheza finali eti na Simba tusumbue Simba hii. Hii beki nani usi eti mchezaji star Mpanzu mpaka msimu unaisha na magoli 3 ndio star timu. Yaani star Kibu Dennis mpaka msimu unaisha na goli 2 ndio star timu.
Goli moja.
Sikiliza, mwangalie yule Pacome yule. Master yule. Mwenye ubongo mguuni. Yule ligi kuu yule. Ligi kuu na goli 9 yule. Mpanzu ligi kuu na goli 3. Hapo pale majeruhi. Mwangalie Maxi. Aingia.
Endelea, endelea.
Max Nzengeli imekuwaje? Kwa maana yake sina ubora wa wachezaji, ubora kwa ujumla. Lakini saa Dede ukafanya leo, karudie ile mechi. Kaangalie zile rekodi ambazo tumekosa ile magoli. Inawezekana duniani nikaa ni timu ya kwanza tumekosa magoli mengi kuliko timu yoyote leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamekuja na kidole.
Sio ubora wa goalkeeper, maana alifanya save moja Max Nzengeli ile.
Kidole iko. Sasa wewe unasema save, zile save sio yeye.
Nani yule?
Yaani ile save ni kidole. Baada ya watu kutoa kidole tu kaekiwa pale. Anapotagiwa njia. Kufuata wafati mbavu anataka kuvunjika. Famasiala.
Shukrani.